Nilishindwa vita na panga la ukamanda nimenyang'anywa, lakini hii haijalishi, mimi bado naendelea kupambana na nitarudisha heshima na mambo yataendelea. Haya, nendeni hapo kwanza nianze kufundisha na ninyi mjue, baada ya haya kuwa wadogo, baadaye mtakuwa wakubwa, mtawezaje kujitetea kwenye maisha yenu ya kivita. Akawa anafundisha pale, anacheza nao, unaona. Okay, akawaruhusu akaondoka, yeye akabaki pale na mke wake Nilfa, wakawa wanapiga stori pale, wanabadilisha na mawazo, anasema umeshinda, lakini kuna jambo fulani bwana hapa la yule daktari wa baba yule, kuna tatizo ambalo limegundulika, ila tutaendelea kutalifanyia utaratibu baadaye. Ah, tunamuona Juktai bwana anamkaribisha bwana Orhan. Orhan anataka kwenda kumuona baba yake Osman, anamkataza anasema, bwana, baba yako amesema hataki kuonana na wewe kwa sasa hivi, kwa hiyo mwache apumzike. Unaona bwana Osman yuko ndani mle katulia, yuko kimya, anasikiza yote yanayotokea. Unaona, mara akaingia huyo Maruni Atuni akakumbatiana naye mwanaye huyu, sasa ndo mama yake halisi na huyo Orhan. Ah, tunamuona sasa hapo Maruni anazungumza pale na Orhan anamwambia usijali, umeshindwa vita, lakini mambo mengine yataendelea na usikate tamaa, mtaendelea kupambana, mtashinda. Aya, tunaona sasa hapo Osman inabidi sasa anazungumza, anaweka kikao kingine cha kuhusu mwenendo wa jeshi lake. Unaona, kupigana vita kila siku wanashindwa, tatizo liko wapi? Nini tatizo? Sasa hapo kila mtu inabidi atoe maoni kuhusu jeshi na uongozi vinaendaendaje, wafanye marekebisho gani? Unaona bwana, sasa kweli hapo akawa anajielezea pale Orhan anasema mimi sielewi kilichotokea, ndio hivi, lakini vita kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo kweli tumeshindwa, lakini tutajaribu, tutaendelea. Osman akasema kushindwa kila siku, yani kila siku mambo